Ushaiona msee akiquote scriptures ukajiambia bas, huyu amefika heaven?
Ushai crush your boys ana speaking tongues?
Na ule demo wa praise and worship, eh. Wewe huyo usicheze.
Na stori za Bible hazijai kushtua, bro.
Ah, wewe kwanza hiyo siseme. Hey, ati Goliath aliuliwa na mawe na jeshi nzima ilikuwa tu hapo kando inapiga seti.
Ati nguvu za Samson zilikuwa tu kwa nywele. Hey, hata si kwa maso.
Wewe ngoja kwanza sikia hii, ati bila Moses Wanaisraeli wangepata mana from heaven. Woi, wangeinama.
Unajua mbona napenda Mungu wewe?
Mbona?
Eh, unaweza nikufia wewe.
Wallahi.
Karibia tukupe stori za Jaba na Baba podcast where we
Enlighten your spirit.
and nourish your soul.
Ona sasa.
Ona. Hello guys, welcome back again to my YouTube channel, Jaba na Baba Podcast. Jaba to mean just a born again Christian, and also Jaba to tupige stories za Jaba, si ndio? You know how we do it. Thank you for your bundles. Thank you for your Wi-Fi. I appreciate it so much. And also thank you for your time. Stay tuned. So today, guys, I have a very special guest to me. A friend, a brother, a best DJ. It's about to go down, guys. Ah, nafurahi sana kumhost hii hapa kwa hii podcast. So yeah, how are you?
Kweli. I'm good.
Yeah, thank you. Feel amazing. Yeah.
Unakaa poa by the way.
Hata unakaa poa.
Thank you.
Okay.
I'm a superman.
Ni vile mi sijavaa yangu niko superwoman. But next time I will wear it.
I can see that, eh?
So yeah, feel amazing. Yeah, I mean nimekuita tu hapa like we have a little story. Yeah, we know how juu nimeambia wasee ni we ni best DJ. So we want to know about your journey, how it started and how it's going, the challenges and all that. So you can tell my people, what's your name?
Okay. Hello guys.
Hello.
Real name naitwa James.
Oh, James.
Ama nafaa kusema hadi hiyo ingine ya
Okay, I didn't expect that, but it's fine.
James? James is born in Kakamega, Aluya. Western boy, watu wa Ingo.
Ay, aish. You're being too official.
Lazima tukue proud, eh?
Okay, I appreciate it though.
Being a Luhya is not easy.
How?
Being a Luhya is not easy.
It's what? It's hard.
Ni tricky sana.
Aje?
Yeah. Vitu mob sasa kukua Mluhya ni kukua mwanaume. Achana na hizo wengine. Real men.
So unasema real men ni Waluhya?
Yeah, real men ni Waluhya.
Ah, okay. Sawa sawa, haina noma.
Yeah.
Okay, continue.
So, I'm a Luhya from Kakamega County.
Okay.
Yeah. Stage name naitwa Selector Mojes.
Selector Mojes.
The Spin Genius.
Do you spin ladies?
Spin Genius. Ladies, no?
Or you spin what?
Machines. The turntables, the CDJs, those are my girlfriends.
Okay, I'm sorry. Calm down. Relax. Ndo tunaanza.
Tuna.
Yeah, so yeah guys, mmesikia ni Selector Mojes. So yeah guys, we want to know how was the journey, like journey ikoaje? How did you discover that unaweza mix vitu kama hizo? Tell us.
Well, journey haijakuwa rahisi.
Yeah, okay.
Actually mi nakumbuka nikijijua. Okay, since nikiwa mtoi mi nilikuwa napenda music. I used to kitambo tukiishi ushago Kakamega sasa.
Okay. Okay.
My dad used to listen to Radio Citizen. Mambo Mseto.
Hey.
So DJ Flash that time alikuwa anatesa mbaya sana.
Okay.
So unapata usiku mimi silali. Music tu, music tu, nasikiza music hadi asubuhi.
Music, music.
Then unajua ni zile radio za betri. Sasa ikifika asubuhi zile betri zimeisha moto juu.
Yeah. Manze.
So nilikuja kujijua mi ni mtu, nikajua kenye nataka.
Okay.
Passion yangu ilikuwa kwa music. So 2015 ndio journey yangu ya DJing ilianza.
Hey, 2015, 10 years down the line, guys.
So nilikuwa naonanga magas cooker, naona hizo ndio machines za ku DJ juu zinakaa machines.
What? Oh.
So
Hey.
nikiona hizo makuka hizo fulani hizo zinakaa machine, naona nafurahia tu.
Okay.
So Ilifika hii point, my dad alibuy smartphone Infinix Hot zile za kwanza.
Okay.
So zilikuwa inakuja na software ya ku DJ inaitwa DJ Studio 5.
Okay.
Ilikuwa inakaa more of virtual DJ 7 but ni ya simu. So nilianza na hiyo. Nikafanya zoezi, nikafanya zoezi, nikajua kusync ngoma, kucue,
Hey guys, hope mna learn.
nikajua kuflow.
Mi hizo vitu sijui but acha nikubali najua.
Nikajua, nikajifunza, nikajua kuflow. So nikasonga nayo, nikasonga nayo. Ingine ikakuja inaitwa Cross DJ.
Okay.
Ikakuja inaitwa Cross DJ yenye mpaka iko sahi. Nikajifunza pia hiyo kuscratch na simu, everything. Nikaivia. So in 2018 ndio nililearn virtual DJ nikiwa class 8.
2018 ulikuwa class 8?
Nilirepeat, nilikuwa nimaliza shule kitambo, mimi si mdogo. Nimerepeat repeat kadhaa.
Okay.
So 2018 ndio nilikuwa class 8. So ndio nililearn virtual DJ. Hizo mappings, kuscratch na keyboard zote. Nikaivia. So disco matanga.
You are killing it.
Mi nilikuwa bad.
Okay.
Juu that time hakuna, hazikuwa zimekaa vile wasee wajui kuscratch, wanajua tu kucheza ngoma. So mi nilikuja na idea kuscratch. Kaanza kuscratch na virtual. Nakumbuka event yangu ya kwanza na kupiga virtual ilinipatia 20K. Ye niliingia nao form 1. It was a ruracio from huko Kikuyuni. Yeah, so hiyo ndio ilinifungua macho nikaona DJ inaweza nipatia do through virtual DJ peke yake. Then sasa 2019 kiwa form 1 nikaona unajua DJing is all about researching nini nini. So kuna Serato. So nikaingia Serato sasa. Kuingia Serato kuna best yangu anaitwa DJ Diki. Alinishow tu basics. Na mimi unajua mimi ni mtu wa kushika vitu haraka.
Sha, anguka nayo.
DJ Diki konga anacheza Radio Jambo.
Oh.
Ni DJ wa reggae bado. Sio Diki wa sahi, kuna Diki mwingine mwenye best yangu. So alinionyesha basics. Hii ni Serato iko hivi na hivi bas.
Okay.
Mambo na scratching hiyo ni yangu. Research yangu mimi mwenyewe, vitu zingine. Na mali sijui maybe nilikuwa nauliza tu maybe. So nikajifunza Serato till now.
Okay.
Oh. After Serato kuna Sony Acid na Sony Vegas. Hizo pia alinionyesha basics.
What? Guys, hope mnaelewa, mna understand.
Akanionyesha basics. Like ukisikia mix yangu ya kwanza ya Sony Acid itakuwanga ya Kiganda. I used to be a secular DJ. Ilikuwa ya Kiganda. Unaweza check. Nilifanya vituko pale ndani because nimeonyeshwa tu basics. Sijasomea. Ni usiku tu, by the way, hii Sony Acid naweza fanyaje nini? Akaniambia this is how you do it, blah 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 hivyo. Kesho yake ni mimi na YouTube. Nilikuwa na ka smartphone fulani before Tululu.
Hey.
So nikajifunza Sony Acid through YouTube na pia na wase wananimentor. Walikuwa wananipatia challenges. Hizo ma challenge.
What? Okay, guys, umesikia journey yake ya DJ. So, do you have any challenges like since you started until now?
Mob sana.
Okay.
Okay. Challenge ya kwanza. Okay, before nilikuwanga msepe. Nilikuwanga na pride. Mi nataka mali naenda kukwetu na madem. Nikiona tu madem, na feel tu yenyewe hapa niko home. Hiyo ni by that time.
Okay.
Kwa na pride nini, like nikiona machine mimi ndo nataka kuwa hapo. Na hiyo ndio kitu inaumiza ma DJ wengi huku nje sana.
Okay.
Like ukiona tu msichana scratch bas, ai, pia mimi nataka kuwa pale. So nilikuwa nafanya everything, nime backslide. Ni moma nje sana.
Okay.
So challenge yangu ilikuwa venye za fight yao madem, like nifanye kimimi, na I think nimekuja kui overcome. Then challenge next ilikuwa support. Before my dad hakuwa anataka DJ, alikuwa anataka nikuwe doctor, daktari.
What?
Yes.
So yeye unajua ni wale wa maparo wa tene. So wakati alisikia DJing akaanza stories za Illuminati.
Yeah. Ah. Oh, kijana.
So utaingia Illuminati nini nini. So alikuwa ananifight. Alikuwa ananifight a lot. Mimi mpaka nimefungwa. Nimeshikwa juu ya DJ, juu ya my dad.
Hey. But alikama aka understand.
So 2023 ndiye alikama aka understand juu aliona imeanza kuniingizia do. Nikaanza before 2023 hapa nyuma kuna nilikuwa nacheza cheza kwa TV kidogo, Mbuyu TV na kina Cisco, kitu kama hizo, kwa ma TV tu hizi. So aliona hivyo akaona maybe ka payment, akaona acha nikupatie chance. Juu nimetry everything, hutaki kuwa kenye mimi nataka kuwa. Tulifight. Natoka disco matanga saa 10 asubuhi. Nakaa home na nakaa kwake. So hiyo ni vita.
Ah.
Tulisumbuana for long, unapata na skip shule. Na ndio niende nichangishe matanga. Unaona? Yeah.
Hey, challenges zako tough, but ni sawa.
Challenge ingine ni maybe unaenda job, mdozi ya kupay do yako, unaanza kusumbuana nini nini. Unajua tu hiyo secular world. Hata ukuwe celeb aje lazima utoke.
Umetokwa toko.
Kama ni DJ na hujai kosa kulipwa pesa yako ikuume, bado wewe ndio unaanza.
Hey. Okay, hivyo ndio unaweza waambia.
Mimi naweza kuambia tu, unajua mimi hupenda ku speak reality.
Guys. Ah.
Hakuna haja nifiche msee ati DJ iko hivi ni easy. DJ si rahisi. DJ si ka football utaitwa tu uende uchezee Manchester. Ni wewe ugroishe jina yako. Ujipush.
Okay. Wow, okay guys, mmesikia challenges zake. So do you have mentors now?
Yeah, mentors niko nao. So unaweza jiuliza moja ilikamaje ama ilikujaje?
Moja zilikujaje?
So before I used to call my name DJ Jemo
DJ Jimo.
because mimi naitwa James. So nilitafuta simple name naitwa Jemo.
Jimo.
Ikafika time nikaona hii haibambi. Haibambi. So by that time was it 2016 2017? Hakukuwa na DJ James. So nika change from Jemo to James. So but sikuwa na jina. Sikuwa na upload mix zangu, hakuna mtu ananisikia. Mimi ni wa ku DJ tu disco matanga. So DJ James wa Pink DJs Entertainment akatokea.
Yeah.
So aka take over James.
Oh.
So hiyo ikanitoka. So but nilikuwa naendelea kujiita James, but sasa siwezi upload mix yangu nikijiita James juu already James ashatokea Pink DJs.
Okay.
So nikachana na James, but najiita tu James kwa disco matanga, vitu kama hizo. So mimi nakuanga yo. So napenda hip hop. So kuna mix fulani ya DJ Toffees ya hip hop. Unajua that time kuna buy ma CD, nika kwa DVD ndio usikie. So nilienda nikabuy trap. Mimi nakuanga msee wa trap. Nikapata ni ya Toffees. Nilienda nikachagua nikaona hiyo ndio inanibamba. Alafu tulikuwa na kaufa fulani hapo kaukma. Zile za tene, unanunua unapewa na flash, inagonga. So nilikuwa natesa na hiyo kwa plot. So unapata every time nikitoka shule Toffees, Toffees kwa plot. Toffees. Hiyo time Toffees alikuwa Vibe Zone DJs Academy. So hiyo mix ilikuwa Suave volume 5. So one day before nikalie mtihani ya KCPE, nilikuwa tu, ilikuwa weekend, nimekaa tu kwa nyumba nasikiza hiyo mix, nikajiuliza mbona nisitoe collab na Toffees? Nikitoa collab by then na DJ juu Blends alikuwa na blend Sony Acid, hao sasa wanakata. So nikisikia scratch, damu inasimama. Sikia, huyu msee ananimaliza walai. Ananimaliza. So nikiwa tu kwa nyumba tu nimekaa, juu mzee alikuwa anaenda job, so mimi niko kwa nyumba peke yangu. Idea kaka, mbona nisitoe collab na Toffees? Unaona? So kwa hiyo Toffees nikaanza kutafuta jina Toffees, ni Toffees nini nini tu, kitu yote inaisha tu na phase, phase, phase. So nika end up kujiita Mojes with double Z. Mojes Toffees. Unaona? So nilikuwa najiita Mojes Toffees. Mojes Toffees.
Okay.
Unaona? So Mentality yangu ilikuwa inaniambia nitatoa collab na Toffees. So nikaanza kujiita Mojes Toffees. So nikisikia hiyo mix naeka mahali popote kunekwa Toffees, mimi naongezea Mojes. Unaona? So akifinya tu, akiweka tu effect yake kwa mix Toffees, Mr 5 Star, naongeza Mojes.
Okay.
Mojes, so Spin Genius iko imekam. Hiyo ni Mojes. Ili come through Toffees. Ndio mentor wangu hadi saa hii. Unapata? So the Spin Genius, kuna DJ anaitwa, okay, before huyo DJ kuna event tulienda na Gigril anaitwa Hans, kama unamjua. Hans Okoth, MC Gigril.
Namjua Gigre.
By that time alikuwa Genius Record ya DJ Sadiq. The Mix Genius. So tukiwa event wakiwa na perform hapo hivyo na DJ Karian nini nini nini. Nani anaitwaje? DJ Sadiq aliweka hiyo effect yake. DJ Sadiki na Kiluya inakuanga na accent ya Kiluya hivi fulani. Sadiki sijui nini nini, The Mix Genius. Sadiki na Kiluya fulani tu hivi, ni Mluya. So The Mix Genius, mimi nikachukua Genius.
Oh.
Nikachukua Genius. Juu siwezi jiita Mix Genius. Hiyo ni jina, hiyo ni brand ya msee mwingine. Spin, sasa kuna DJ anaitwa DJ Genius. DJ Black Spin. Anajiita DJ Black Spin the Spin Genius. Pia mimi nikaiba Spin Genius. Unajua hii industry ni lazima utumie mentality. So niliba Spin Genius.
So now say it again sasa.
Black Spin Genius.
So sasa yako ni?
Mimi naitwa DJ Mojes the Spin Genius. So hiyo Spin Genius niliiba kwa Sadiq.
DJ
Spin, hiyo spin nikaiba kwa DJ Black Spin.
Alafu Mojes kwa Toffees.
Ni Toffees, my mentor mpaka saa hii.
Walai. Okay.
Since akiwa Vibes on DJ, till saa hii ako Nick B.
Lakini unawafuatilia. Oh my goodness.
Research. Unajua DJ is all about research.
So unafunza gasi? Like msee akikuja sasa akwambia anataka kufunzwa, unaweza mfunza?
Yeah, sahi 100%. Sahi nakuanga Maxton Media Group na Entertainment. A full package. DJing, anything, hadi photography ukitaka kulearn everything. Mimi nafanya vitu mob.
Gani?
Mimi ni drumist.
Gana gana. Hey.
Mimi ni photographer.
Hey.
Mimi ni sound engineer.
Hey.
Ukitaka sound engineer by the way niko hapa. Mimi ni videographer.
Zote.
Unaona?
Hey.
So nafanya vitu mob, but mostly Kenya napenda ni DJ.
At once. Oh, hiyo ndo naipenda sana.
About kufundishana, tunafundishana DJ.
So kuna wasi unafunza sasa?
Course ni 20K. Sasa kuna tunafunza. Pia kuna class tulianza hapa Right Rende ya ma DJ. Na train ma DJ. So kawe ni boy pale nje unataka kuwa DJ. Ni venye hata madem by the way.
Mbona useme hata mdemu?
Unataka kuscratch, kuna DJ anaitwa Genius hapa hivi na kuna huyu mwingine jina yake inanipotelelea. Ni Kempa. Kenpa. Wameanza kuiva.
Okay.
So ukikam
It's about to go down.
it's about to go down. Tumeanza lessons. Tumeanza classes hapa Right Rende DJ Academy. We kam kawe ni dem unataka kuwa inspired, unataka kuwa DJ, unataka kuwa professional, tutakuteach. Na bado sasa kama unataka kuwa more professional, kama sasa mimi tunajiita Maxton Entertainment. Academy kwa umoja, tuna train hapo.
Wow. Okay. Hiyo ni fiti by the way. Nashukuru sana sana for you coming. I appreciate it so much.
Ijakuwa easy kwanza hapo kwa madem. Sijui mbona uulizi hapo.
Si, basi sema, explain.
Unataka niseme nini?
Hapo kwa mademu.
Kwa madem.
Hapo kwa supa walikuchanganya.
Mojes alikuwa anapenda wa super.
Uko na msupa?
Kitu yote inavaa skirt haiwezi pita mbele yangu ni. Unasikia ile ngoma ya utavunja shingo ile fulani ya TBT.
So umevunja?
Hivi. Alafu nilikuwa na mabeshte wengine hapo akina Felo.
Mnavunja pamoja.
Akina Felo, akina Stafo. Ikipita tu nayo.
Hadi mwisho.
Nayo tu. Hadi even itavamuzi ama ita
So did you change?
So nikapigwa pigwa ma heartbreaks kadhaa.
Like you change?
Kachana story za madem
Kaja story ya skirt.
for a while, nikachana story ya mpaka saa hii.
Sasa na kama kweli kuna mtu wangu mwenye anataka story yake, like amesikia vile una spin, unaweza mspin akikuja.
Ni venye hakuna mashine wasikie vile na spin.
Sasa but wakikuja like wanataka like anataka kushoot shot, unaweza mpea chance.
For now ni tricky because sahii mi okay, itadepend anakaaje, because mi sahii nataka mse tuta reason together, mse ako matured, eh?
Tricky na?
Mse anajua kuna kesho, mse ako na future plans. Sitaki mtu atakuja kunisumbua tu kila saa ni sherehe dunda nini. Nataka mse anajua kesho tunahitaji kukula, vitu kama hizo, mse ana reason.
Okay. So guys, umesikia? Selector Mojes. But hey guys, ni vile ana machine. Kai, huyo angespin hapa. Ui, ladies. Mnajua, but yeah, thank you guys. Thank you, Selector Mojes. Thank you for coming. I appreciate it so much. Thank you for sharing your journey since it started until now.
Yeah.
Sasa inakupeleka poa at least.
For now sahii inanipeleka poa.
Yeah.
Juu niko Maxton Entertainment, wananisupport sana in everything. Yeah. Naweza sema niko poa sahii.
So yeah, I appreciate it so much. Thank you for coming. And also, guys, thank you for your bundles. Thank you for your Wi-Fi. I appreciate it so much. Thank you for your time. Thank you for also staying tuned for this episode. I appreciate it so much. May God bless you. See you again in another episode. Jaba na Baba Podcast. Siku Zombo. So peace out. We are out. I love you.